Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 9 2020, siku ya Jumamosi. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kufungua mioyo yetu ili neno la Mungu lizae matunda mema. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 4 hadi aya ya 15. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakamjia, Yesu alisema kwa mfano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini huo mfano? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zile zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatualika kutafakari juu ya hali na mazingira yetu tunayopokelea neno la Mungu na jinsi gani linabadili maisha yetu kwa kutenda na kuishi maisha adilifu. Katika Injili tumesikia Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, pia amezungukwa na watu wengi sana, anaanza kuwafundisha kwa kutumia mfano wa mpanzi na mbegu. Mbegu za kwanza zilianguka kando ya barabara, zilikanyagwa na ndege walizidonoa. Zingine ziliangukia katika miamba, ziliota lakini zilisongwa na kunyauka kwa kukosa unyevu. Lakini zingine zilianguka kwenye miiba lakini zikasongwa, na zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri na kuota na kuzaa zaidi. Lakini yawezekana makutano hawakuelewa maana ya mfano huu, maana hata mitume hawakuelewa, wakamuomba Bwana awatafsirie. Mpanzi ni Yesu ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu, na mbegu ni neno la Mungu. Lakini shetani hayupo nyuma pale Mungu anapopandikiza neno lake kwa wanadamu ili wazae matunda mema, ndipo anapowasonga na kuwazuia kuota mizizi na kuzaa mema. Ndugu zangu katika Kristo, lengo la Yesu sio kutupatia mbinu bora za upandaji wa mbegu ili tuweze kupata mazao mengi, bali anataka kutufunulia jinsi gani kazi yake anayoifanya ya kuhubiri habari njema kwa watu wa mataifa mbalimbali ilivyo na changamoto nyingi. Lakini si sahihi kutafuta kosa lipo wapi linalopelekea kusipatikane matunda mema. Kwa mfano, je, tutafute kosa la mpanzi ambaye anatambuliwa kama Yesu Kristo la kumwaga mbegu kando ya barabara? Je, tumlaumu Mungu kwa kupanda sehemu isiyo sahihi? Au ni kosa la udongo kwa zile mbegu zilizokufa na kwa kushindwa kuzistawisha? La hasha. Ndugu zangu katika Kristo, mfano huu wa mpanzi unaweza kuwa na kazi ya kuwafundisha wafuasi wa Yesu kwamba mafundisho yao na mahubiri yao sio kote yatapokelewa na kuzaa matunda mema. Zipo sehemu ambazo yatapingwa na kuto kufuatwa. Mfano huu pia unaweza kuwasaidia kuwatia moyo wale ambao wameangalia kushindwa kwao na kusahau kwamba mbegu fulani zinaweza bado kuzaa matunda mengi. Na hali hii yaweza kudhihirishwa katika kanisa la mwanzo kwa njia ya mahubiri yao Na kuongezeka kwa wabatizwa na hivyo kuamini kuwa Kristo kuwa ndiye Masia. Neno la Mungu likipandwa vizuri na likipokelewa vizuri, matokeo yake ni jumuiya imara ya Kikristo inayoishi katika matumaini, imani na mapendo. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8. Neno la Mungu likaenea na idadi ya wafuasi ikaongezeka sana katika Yerusalemu. Ndugu zangu katika Kristo, kuhubiriwa neno la Mungu bila kufungua mioyo yetu na kuruhusu liote mizizi mioyoni mwetu ni sawa na kazi bure. Maana litakapokuja wimbi la uovu litaliondoa hilo neno. Kama wabatizwa, tunaalikwa kulisoma, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu ili hatimaye matunda mema na mengi yapate kuzaliwa kwetu. Mpanzi ambaye ndiye Kristo anayejidhihirisha kwetu kwa kupitia sakramenti zake, na makleli wanazidi kupanda mbegu ya neno lake ili lipate kuunganika na Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, katika dunia leo zipo dini mbalimbali na madhehebu yasiyo na msingi katika neno la Mungu, na wanakuja kulipiga vita kanisa la Kristo. Hivyo kama hatutaotesha mizizi katika imani yetu, tutafanana na zile mbegu zilizoanguka kando ya barabara na kwenye mwamba, ambapo tumepata neema ya kulishwa neno la Mungu, lakini hatimaye halikustawi kwetu. Tujiulize, neno la Mungu limeangukia kwetu katika hali gani? Je, kando ya barabara au kwenye mwamba au kwenye miiba au kwenye udongo mzuri? Tuzidi kuomba neema na baraka kwa Mungu wetu ili tuweze kufungua mioyo yetu na neno lake lipate kuingia na kuotea mizizi na kuzaa matunda mema kwa kudumisha upendo kwa Mungu na kwa jirani. Tafakari hii imeandaliwa na Frateri Richard Senga wa Jimbo Katoliki la Mtwara. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.